Refresh.
Lakini pia on the other side, Mama Asha Baraka ame step in kwenye Refresh ya Wasafi TV, na ni mama jasiri, ni superwoman kiukweli, ambaye sasa hivi pia ni kiongozi wa Simba Queen. Tupo na kampeni ya Wasafi Media ya kuhamasisha wanawake duniani, Super Women, ambavyo kama tunavyofahamu huu ni mwezi wetu sisi wanawake, lakini pia ni wiki ya wanawake tukiwa tunaelekea katika kilele cha siku ya mwanamke duniani ambao ni tarehe 8 mwezi huu wa 3. Una ushauri gani wewe kwa wanawake, lakini pia kuhusiana na kampeni hii ya Wasafi Media, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza mimi nimefurahi sana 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 sana. Kwa jana nilikuwa naangalia ma Instagram yalivyochafuka. Nimefurahi sana kwa Wasafi kufanya kitu kama kile. Watu wanafanya lakini haijakuwa ile umoja wa wanawake kutengeneza nyimbo kama ile ya kuhamasisha wanawake na watu shughuli tofauti, ile Superwoman. Mimi nimefurahi sana. Kwa bahati mbaya tu mambo yalikuwa niko busy, takiwa mle kwenye Superwoman lazima ningekuwepo mle kushabikia, kusherekea ule wimbo na kuweka kitu katika ule wimbo. Ule wimbo ni mkubwa sana na ule wimbo ni mzuri sana. Studio aliyotengeneza imetulia sana, mashairi yametulia sana. Kwa hiyo mimi nafagilia 100% na nataka ule wimbo upigwe, uimbwe sana kwa sana katika redio ya Wasafi na kupeleka na sehemu zingine kwenye ma Instagram, TV, upige sana hasa katika hii kitu. Na nafikiri ile tarehe 8 kuna jambo Wasafi TV wanafanya kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo nitakuwepo ndani ya nyumba.
Ila jana bwana tulifanikiwa kupiga story na Haji Manara kwenye Refresh, na alichotofautisha kati ya wanawake na wanaume alisema kwamba wanawake bwana hawana imani ila wana huruma, ila kwa mwanaume, mwanaume ana imani. According to Manara anasema mwanamke anaweza akamnyonga hata mtoto wake mwenyewe au akamtupa chooni. Of course umekutana na cases nyingi sana kama hizo.
Hawana imani, wana huruma. Mtoto wake mwenyewe aliyemweka tumboni miezi 9 anamtumbukiza chooni, yaani mwenyewe mtoto wake mwenyewe ambaye mwanamume hawezi. Hakuna mwanamume eti mtoto wake akamtie chooni, lakini mwanamke anamchukua mtoto wake alimzaa mwenyewe alafu anamtia chooni.
Wewe unaweza ukajibu nini ukiwa kama mwanamke?
Hili tunalipinga sana. Kama wewe unaweza kumweka mtoto tumboni, huna, umeshindwa huduma, mwanaume kakukataa. Wengi wamekataliwa na wanaume na wale watoto, usimdumbukize yule mtoto chooni. Wako wanawake ambao hawana watoto, wanataka tangaza, vyombo vya habari viko huru. Jamani, mimi na mtoto tumboni, hana baba hana mama, lakini nikimzaa naomba watu wamchukue wanisaidie kulea, siwezi kulea, sina huduma, siwezi nini. Unaweza ukampata mtu akakupa biashara ya kufanya ili uweze kumlea yule mtoto kuliko ni kumtupa mtoto tumboni. Na maana ile dhambi itakutafuna, ni sawa sawa na muuaji. Unapoua mtoto wewe ni muuaji. Kwa hiyo dhambi itakutafuna paka kwa Mungu. Kwa hiyo tuache vitendo hivyo na tulani kwa nguvu zote. Kwa hiyo hii lazima tufanye kampeni, na nitaomba Wasafi TV kwa hili mnalolifanya, tufanye pia kampeni ya shule kwa shule na kwenye jamii, street kwa street, kupinga hizi mimba za utotoni, ndio zinazoashiria watu kutupa watoto wakiwa wadogo.
Ila aside from that, Mama Asha Baraka tunakujua muda mrefu sana kwa harakati mbalimbali hasa za kimuziki. Imekuwaje sasa hivi hadi ukaamua kuingia kwenye upande wa mpira katika timu ya Simba Sports Club?
Wanachama wa klabu walinisapoti, walinipa kura nyingi, na ndio waliniambia gombea hii nafasi mama, tutakupa kwa sababu tunajua wewe ni superwoman, unaweza kuongoza Simba. Na kama unavyoona katika uongozi wangu tumemaliza, tumekuwa mabingwa wa nchi na sasa hivi tunategemea kuwa tena mabingwa wa nchi. Huo ni ndani ya uongozi ambao nipo mimi, na sasa hivi kama unavyoona niko na Simba Queen na tuna wageni ambao wametoka Ujerumani na wamekuja katika hii wiki ya wanawake duniani. Kwa hiyo tuko nao pamoja na nitatinga nao mpaka kwenye shughuli za Wasafi, nitatinga nao angalie juhudi za wanawake hapa nchini wanafanya nini katika shughuli mbalimbali za kijamii na kwa umoja wao na kwa maendeleo ya nchi yetu. Na nitatembea nao mpaka Zanzibar waangalie muungano wetu, waangalie kwa nini tuna muungano, na wao wanakuja kujifunza uhalisia wa maisha ya Tanzania, hasa hususan kwa wanawake katika kuweka usawa wa gender equality.
Refresh.